BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first.
65 nyimbo standard, tenzi 56. Ni siku kuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo umejaa tele.
Katika vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa kwanza, na wale wenye karatasi za kuweza kuzitumia kwenye ibada yetu hii maalum, kurasa pia karatasi la kwanza. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Wapendwa katika Bwana, wote kwa pamoja tukiwa tumekuja kwenye ibada hii, ibada ya kumtumikia Mungu wetu kwa mali zetu, kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya hekalu lake takatifu, basi tuende mbele za Bwana tuketi na kuweza kuungama mbele za Bwana kwa unyenyekevu.
Bwana Mungu, twalitukuza jina lako.
Katika madhabahu yake kuna rehema na baraka tele na msamaha wa kweli. Tukiwa tumesimama na kupiga magoti katika roho zetu, tuende mbele zake kwa unyenyekevu, tukaungame kwa kweli, ili Bwana akakutane na mahitaji ya kila mmoja wetu na hasa ya siku hii ya leo, ili Bwana akatubarikie katika maisha yetu na kubariki huduma iliyoko mbele yetu katika jina lake takatifu. Basi tulie mbele za Bwana kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ungamo la kweli mbele za Bwana, ili Bwana akakutana na mahitaji yetu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa
Gisi. Bwana Yesu asifiwe. Sijafanya kazi peke yangu, mnaona tulikuja na wamama. Hii ni kamati langu ndogo, department ya Mothers Union, na ningependa tu baba askofu wajisemee, na mumesalimiwa na askofu wa Kajiado sana sana, na anawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa siku ya leo. Tumesikia kunyenyekea sana, mmetukaribisha vizuri, tumefurahi, na zaidi ya yote tumekuja kuwashika mkono kwa safari ya leo. Jina langu ni Florence Njuguna, na zaidi ya yote kwa neema yake Mwenyezi Mungu nimeokoka asubuhi ya leo. Mwenye dhambi kasamehewa na Yesu Kristo. Katika uaskofu wa Diocese ya Kajiado, mimi ni katibu katika kongamano la wamama. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nami kwa majina naitwa Miss Gloria Mbando. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahi kuwa miongoni mwenu kabisa. Zaidi ninashukuru kwamba ati katika historia itakayoandikwa mahali hapa siku hii ya leo, jina langu litakuwepo. Tunawapenda upendo wa Kristo. Ndio maana tumeshawishika, tunaheshimika kuwa chini ya ulinzi wa Baba Askofu pamoja na wachungaji. Baba Askofu si mgeni kwetu, amekuwa rafiki yetu na baba yetu wa kiroho kwa karibu. Mrs. Manyata, mama mchungaji, amekuwa mama yetu wa kiroho pia. Na niseme kwa neema ya Mungu pia na hudumu katika Diocese ya Kajiado kama mtunza hazina wa Diocese idara ya wamama. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Amjambo. Nashukuru sana katika siku ya leo kuheshimika sana kutembea na president wetu wa Mothers Union. Sio rahisi sana wa mama kutembea na Mothers Union president wetu, lakini naheshimika sana kuingia hapa Tanzania. Kiswahili yangu ni mbaya sana, kwa sababu acha tuongee. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Hakika nilimpenda vile nilivyo. Bwana asifiwe. Na ndiposa namtumikia kwa uwezo wake Mungu. Bwana asifiwe. Sio rahisi kutumikia Mungu, lakini Mungu akiingia ndani yako utamtumikia. Bwana asifiwe. Nampenda sana. Asanteni sana kuingia Tanzania. Nimeingia Tanzania, nimependa. Barabarani kulikuwa na inaitwa nini?
Sini mpaka tukashindwa na kufika mapema. Bwana asifiwe. Ukifika pale 50 tunaanza wimbo. Bwana asifiwe. Twatembea tembea, tunasema ibada iko karibu tena kuendelea. Tunatabiri tukiwa huko speed meter tena inaendelea. 5 50 50 mpaka tukafika hapa. Lakini yote tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake. Asanteni sana na mbarikiwe. Asanti sana Mama Askofu, asanti sana. Tumekuwa na yeye kongamano letu huko Kajiado. Tulifurahi sana na mchungaji. Asanti sana, ubarikiwe sana. Asanti Mama Askofu.
Hatujakuja baba askofu, tunajua kuendesha gari, lakini kuna ule alitulete kijana wetu hapo huko mwisho, Manu Ngeno huko. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja baba askofu kusimama na nyinyi kwa unyenyekevu sana, twanyenyekea sana kwa mwaliko. Ni upendo mkubwa, tumesema lazima baba tuje tukusupport, maana baba akiitana watoto wanakimbia. Pokea salamu za rafiki yako sana, ameniambia nikusalimie na anawapenda. Na mkituita tena tutakuja mpaka hiyo kanisa ya St. James mchungaji ikamilike. Ikikamilika, kiti yangu ndio ya kwanza kuingia. Mnatumianga viti gani? Viti gani hizo mnatumia? Plastiki. Mnatumia gani baba askofu? Ile ya kisasa. Itaandikwa familia ya Lenin. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuweke hazina wote wote. Mbarikiwe. Na tulikuwa na wimbo.
Mkaipeleke miti mkaijenge nyumba ya Bwana mtabarikiwa.
Ya kazi mbalimbali zinazoendelea za maendeleo katika nchi yetu, baraka zako zikaendelee kuachiliwa juu yetu Bwana, ukabariki nchi yetu ya Tanzania na neema yako ikaonekane kwetu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa sababu baraka za Bwana juu ya nchi yetu. Asante sana.
Taendelea na maombi juu ya Israeli na wote tuende pamoja kwenye maombi haya. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Angalia saa hii Bwana, tumesimama mbele zako tukiibariki Israeli Bwana, kama jinsi ambavyo ulituamuru Bwana kwamba tuibarikie Israeli. Nasi kanisa lako tumesimama mahali hapa Bwana, tunaitamkia amani Israeli Bwana. Amani yako ikatawale Bwana katikati ya viongozi wa Israeli Bwana, katikati ya wananchi wote wa Israeli Bwana. Angalia tumesimama asubuhi ya leo mahali hapa Bwana, tunaitamkia amani Bwana, uonekane kwenye baraka zako zikaenee katika nchi yote ya Israeli Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukaonekanie kwenye viongozi wao Bwana, ukaonekanie kwenye mipango yao yote Bwana, katika jina la Yesu. E Bwana, ukawapiganie Bwana adui zao wanapojaribu kuinuka kwa ajili yao Bwana, wewe Mungu Roho Mtakatifu ukasimame upande wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia uchumi wao Bwana, angalia mipango yao Bwana, wewe Mungu ukawapiganie katika jina la Yesu. Angalia sisi watoto wako Bwana, tuko mahali hapa Bwana, tunajiunganisha na Israeli, tunajiunganisha na nchi hiyo takatifu, tunaitamkia amani, tunaitamkia ushindi, tunaitamkia kuvuka katika jina la Yesu. Changamoto zozote ambazo wanapitia Bwana, wewe Mungu Roho Mtakatifu ukawaonekanie, ukawapiganie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mipango yoyote ya siri Bwana inayopangwa juu yao Bwana, wewe ukaiweke nuruni, wewe ukaitengue katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Bwana, ukawape ushindi, ukawape kuvuka katika jina la Yesu. Nasi tumesimama hapa tunasema amani kwako Israeli, amani kwako Israeli, amani kwako Israeli, katika jina la Yesu, amen.
Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya Bwana, umetuleta pamoja kwa ajili ya ibada takatifu. Wewe ni Mungu wa kanisa, uliyatoa maisha yako ili ujipatie kanisa lisilokuwa na waa wala kunyanzi, kwa ajili ya kuieneza Injili kwa kupitia ushuhuda wako. Baba, tunakuja kama kanisa, kama mwili mmoja, kila kiungo kwa mwenzake, tukiinua na kuachilia ufalme wako katikati ya nchi yetu ya Tanzania na hata katika Arusha na hata katika diocese yetu pamoja na kanisa la St. James. Tunakuomba Mungu uliye hai, wewe ambaye Bwana unajishughulisha na mambo yetu, wewe ambaye Mungu unayajua mawazo yetu, wewe ambaye Mungu umetupa nafasi hii kama kanisa kulijenga jengo au kanisa au nyumba yako ya kuabudia. Tunaomba Mungu ukalibariki kanisa lako. Tunakuja mbele zako tukimleta Askofu Maimbo Mndolwa ambaye ni askofu mkuu wa jimbo la Tanzania, pia tukija kwa ajili ya diocese hii mbele zako e Bwana, tukimleta baba yetu Baba Askofu Stanley Mount Kilimanjaro pamoja na uongozi mzima wa kanisa lako katika diocese ya Mount Kilimanjaro, pia na area dean wetu ambaye baba analiongoza Deanery ya Arusha na ma area deans wote wa Kilimanjaro na hata wa Manyara. Baba, tunaomba uvuvio wa Roho Mtakatifu, tunaomba roho ya uamsho e Bwana, tunaomba Mungu katukusanye kama kundi moja na wewe ukiwa kama mchungaji. Tunaomba Mungu adui asipate mpenyo wowote wa kuja kulitawala na kulisambaratisha kundi lako. Tunaomba Mungu uamsho, tunaomba breakthrough kwa ajili ya malengo na mafunuo katika kanisa letu Bwana. Tunaomba roho ya umoja, tunaomba roho ya amani, tunaomba roho ya kukutumikia thabiti. Tunaomba roho Bwana ya kujiachilia kwako kwa namna ya mapato yetu, hata kwa namna ya maombi na maombezi, hata kwa ajili ya kulisoma na kulielewa neno lako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha katika kanisa. Tunaomba ukaonekane hata katika ibada ya leo kwa namna ya mchango, kwa namna ya sadaka na dhabihu na zaka. Bwana, naomba ukafungue mlango siku ya leo ili wewe ukajulikane kwamba ni Mungu wetu, nasi tunakuabudu wewe Mungu, maana unaketi mahali pasiri palipoinuka na unatuvuvia Roho wako akituongoza na kutupigania. Tunajiachilia kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya Bwana kutusikia katika maombi yetu. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi kwa ajili ya sala hii na kwa ajili ya maombi tuliyofanya mbele zake. Amen. Basi tumkaribishe yule wa
La Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Malaki mlango wa 3, tutaanza na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Kanisa la Mungu, sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Malaki mlango wa 3, tutaanza na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Ndilo neno la Mungu.
Baba tunakuomba Baba, Baba wa rehema, e Bwana utuongoze, kazi yetu hii isiwe kelele kwako. Tunakuomba utujalie Baba, tuishi maisha safi ili utukumbuke katika ufalme wako. Tunakuomba utujalie Baba, tuishi maisha safi ili utukumbuke katika ufalme wako. Bariki nyimbo zetu, bariki na waimbaji, nayo injili yako ifike pande zote. Bariki nyimbo zetu, bariki na waimbaji, nayo injili yako ifike pande zote. Ubariki kanisa lako na wachungaji wote, Na Wakristo wote na kwa mataifa yote. Ubariki kanisa lako na wachungaji wote. Na Wakristo wote na kwa mataifa yote. Bariki nyimbo zetu, bariki na waimbaji, nayo injili yako ifike pande zote. Bariki nyimbo zetu, bariki na waimbaji, nayo injili yako ifike pande zote.
Inakuhusu wewe. Inuka tujenge, shughuli inakuhusu wewe. Nataka nisikie wale wote tayari kumjengea Mungu madhabahu siku ya leo, wapaze sauti zao kwamba wako tayari kumjengea Bwana Yesu madhabahu siku ya leo. Eyo, wewe mama, inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Baba wewe, inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Huu ni wakati wa Bwana uliokubalika wewe. Hakuna kuogopa, hakuna kukimbia wote. Waita marafiki, ita na majirani wote. Go, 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 hey, wote leo, inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Inuka tujenge, shughuli inakuhusu wewe. Inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Inuka tujenge, shughuli Baba leo, inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Kweli wote inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Oh, nisikie vigelegele na shangwe kwa watu wa Mungu walio tayari kumjengea Bwana siku ya leo. Ongeza shangwe, ongeza shangwe na vigelegele, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza.
Fungua moyo wako, fungua na kinywa chako, mwambie Bwana, tunaamini kusanyiko letu hili leo hapa sio siku, sio bure, kwa sababu tunaamini Bwana hakuna jambo usiloliweza. Maana umesema niiteni nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Paza sauti yako, nyanyua kinywa chako, mwambie Bwana, leo tunataka tukuone kwa namna ambavyo hatujawahi kukuona kwenye maisha yetu. Tunataka tukione Bwana ukifanya kwa namna ambavyo hatujawahi kuona ukifanya kwenye maisha yetu. Paza sauti yako, mwambie Bwana, hakuna jambo kweli, hakuna maishani mwetu. Bwana, hakuna jambo Bwana, wewe peke yako.
Sababu tunaamini hakuna jambo usiloliweza. Usinyamaze, endelea kumwadhimisha Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Usinyamaze, mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Usinyamaze, endelea kumwadhimisha Bwana. Mwambie Bwana, leo natamani nikuone. Bwana, leo natamani nikuone. Bwana, kweli natamani nikuone, kwa sababu hakuna jambo ambalo linashindikana kwako.
Bwana umesema sisi ni watu wenye maneno magumu juu yako. Tumetumia maneno makali juu yako. Tumekulalamikia tangu enzi za baba zetu. Tunaomba uturehemu, utusamehe, utukubali. Tunajiweka wakfu kwa utumishi wetu leo, katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Niwaletee salamu za mama na watoto, mnazipokea. Tarehe ya leo imegongana, nilikuwa nimekusudia tunakuja wote ili tujumuike, maana ni siku maarufu na maalum sana. Hili ni changizo la kwanza baada ya miaka mingi kufanyika ndani ya mahema kwa St. James. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, tulifanya moja zamani kwa ajili ya kujenga hostel na askofu hayati Dr. Alpha Mohamed akiwepo pale na Abrahamani Kinana akiwa mgeni rasmi, mbunge wa Arusha. Lakini ile ilikuwa ni hostel pale nyuma ya kanisa. Sasa leo tumetoka viwanja vile tumekuja hapa. Nashukuru mchungaji alitukumbusha kwamba Jumapili msije hapa, maana ni leo tu. Maana nilikuwa naona mbona kama panapendeza zaidi. Kwa hiyo Jumapili anasema Jumapili nirudi hapa nini, mbona kama, maana ibada hii unaona kila kitu na iko huru. Hamna ukuta unakuzuia, hakuna mlango. Alan amesimama pale hazuii watu. Kwa hiyo unatoka saa unataka, unarudi saa unataka. Kanisa la namna hii nani hapendi? Kwa tuwashukuru wale wenye mamlaka ya viwanja hivi kuturuhusu kuabudu leo hapa. Na tuwashukuru sana mamlaka ya jiji la Arusha na kuturuhusu barabara hizi isilete madhara leo. Tunamtukuza Bwana wetu kuturuhusu leo ifike na tuje tusherekee pamoja. Kwa ninyi mlioko wenyeji wa St. James, asanteni kwa kukubali kwamba leo ni siku ya sherehe. Tangu nimeingia hapa nilikuwa naona tu watu ni furaha, na Mungu anataka hivyo. Anataka moyo wenye shangwe unapoenda kutumikia Mungu, sio wenye huzuni na kuinama. Kwa hiyo ilikuwa siku, asanteni kwaya zetu kutuongoza katika kuimba, na kwamba tunaimba sio tu kwa nguvu, lakini tunamaanisha kwamba tunataka kutumika. Na leo ni siku ya pekee hata kwangu. Nisema siku zimeingiliana, leo ni mavuno ya kanisa kuu, kilele chake. Kwa hiyo imetulazimu kugawanyika, mama yuko huko na mimi niko huku, ili kutimiza kusudi hili. Siku ya matukio makubwa ya kanisa kuu, ninyi mnajua kwa mlio wa Anglikana lazima askofu aendeshe ibada ile awepo. Tunaishukuru kamati ya mavuno ya kanisa kuu baraza la wazee na wachungaji wao kukubali kwamba leo nitakuja St. James na sio kanisa. Udhuru, sababu, kusudi la kutokuwepo wengi sana. Ukiona siku ya leo mtu kaja, ukweli ujue amekuheshimu na anamheshimu Mungu. Siku ya leo sio siku laini. Kwa neno la Bwana ambalo maeneo matatu tutagusa kidogo tu, lakini neno la kabisa ambalo naona kabisa Mungu anasema nasi ni mahubiri yake mlimani. Tena siku ya pili, kama alikuwa anafanya kwa siku kitabu kimoja au sura moja au mlango mmoja. Mahubiri ya mlimani ni mlango wa 5, mlango wa 6, mlango wa 7, karibu mchungaji wa Same. Na ni mahubiri wanasema ya mlimani. Kwa hiyo ni mafundisho mbalimbali kuweka misingi ya kanisa tunaloliona leo, anayefanya Bwana wetu Yesu Kristo. Anafundisha wanafunzi wake na makutano walioenda. Anawafundisha masomo ya muhimu, na kwamba kuanzia siku hiyo ya mafundisho yale mlimani ndio yatakuwa msingi wa maendeleo ya kanisa. Anawafundisha katika mlango wa 6 mambo yanayohusu wema wetu, maombi yetu, namna ya kuomba. Wanafunzi walitaka kujua maombi sahihi ni yapi, maombi yanayojibiwa ni yapi, na wako walimu wengi wa kufundisha masomo hayo. Maombi gani yatajibiwa, na wote tunataka kujua. Alafu anafundisha juu ya msamaha katika mlango mmoja tu. Hayo ni masomo mbalimbali juu ya msamaha. Mkiwasamehe watu na Baba yenu atawasamehe. Kwa habari ya maombi, anzeni kusema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Jambo la pili, maana hiyo peke yake inatosha ukaimba siku mzima, wale watunga nyimbo. Haya, jambo la pili ni nini? Mapenzi yako? Hapana, sio mapenzi. Jina lako wapi na wapi? Na lingine, baada ya jina kutukuzwa nini nafuata? Mapenzi yako yafanyike wapi? Hapa kama, alafu nini inafuata? Haya, tujiulize sisi, si ndio Wakristo tunaombaga hivyo? Umewahi kuona waombaji wanaomba hivyo? Tukisimama mbele ya Bwana tunaanzaje? Tunasemaga Baba yetu uliye mbinguni, au nasema Baba yangu na Mungu wangu? Unaona? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Sisi tunaruka yote hayo, alafu tunasema naomba ushughulike na mambo yangu, ujibu mahitaji yangu. Tunaanza riziki moja kwa moja. Hii ni anwani, ni namna ya kuomba. Hii sio sala ya Bwana. Sala ya Bwana iko Yohana 17. Hii ni maombi anatupa namna bora ya kuenda kwa Bwana. Lakini hatuna haraka na tunapeleka orodha ndefu na tumechoshwa na mambo. Sasa na baada ya hapo nini inafuata? Baada ya hapo, baada ya kutufundisha hiyo, ndio alienda kusema wasameheni watu. Kwa sababu pale pia amesema utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe watu. Sasa anasema kwa maana mkiwasamehe watu. Na najua mnasema sasa hii ni inahusianaje na tunajenga? Inahusiana ndugu yangu, inahusiana. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na ninyi mtafanywaje? Kwa lugha rahisi, msipowasamehe watu makosa yao, ninyi mtafanywaje? Hamtasamehewa. Kwa hiyo maana yake kuna wengi hapa hawajasamehewa.
maana wanashikilia makosa ya wengine. Akatufundisha namna bora ya kufunga na kuomba, na ninyi ni mashahidi. Na St. James kwenye hilo hamna hata haja ya mwalimu, mmekomaa, mnafunga, mnakesha, mnaomba. Hatujui matokeo yake, maana ni siri ya mtu. Maana kila kazi lazima iwe na matokeo, lakini kufunga mnaweza, kuomba mnaweza, na hata kuimba mnaweza. Ninyi ni bingwa, mnajulikana, mnaimba kweli nchi mzima, mpaka hata Malawi wanajua, hata Afrika Kusini wanajua. St. James tunajua kuimba, hatuna matatizo. Sasa akafundisha ninyi mnapofunga mambo gani ya kuzingatia. Tafadhali ni wafungaji, sio wafunga magoli, wafunga moyo, tamaa ya kula. Angalieni, rudini hapa mkasome anasemaje. Alafu neno baada ya hapo, kwanza kwa kufunga alisema msionekane na watu, msionekane na watu, msijionyeshe na watu. Anarudia msionekane na watu. Mwanzo kabisa alisema msifanye wema wenu mbele ya watu, ili kusudi mfanyweje? Kutazamwa. Msifanye kwa kusudi hilo. Sijasema msifanye wema ila isiwe ili tutazamwe. Sasa ndio inafuata habari ya hazina. Umeona alikotoka. Ingekuwa mimi ninayejenga nataka tuanze mambo ya hazina leo. Yesu alijua hutaelewa hilo, alianza na hayo mengine. Shughulika na roho yako na Mungu kwanza, unganika naye kwanza, jifunze namna ya kumomba, alafu samehe jirani na rafiki na wale waliokuudhi, wakubali. Kuna watu tu hawasameheki, lakini wasamehe hivyo hivyo, maana unamsamehe asubuhi amerudia saa 5, lakini wewe jikaze, wasamehe tu hivyo, alafu upate kibali kwa Bwana. Maana usipomsamehe, na ninyi wanaume mlioko hapa, wanaume mlioko hapa, nyosha mkono kama we ni mwanaume. Kumbe mko hapa. Wanaume wengine wananiambia saa ingine tunakuombea, kama hupatani na mke wako usiniombee, maana hujibiwi. Biblia imesema kama we na mke wako kuna shida, hamna haja ya kuombea askofu, wala msimpe zamu ya kuombea. Hakuna kinachofanyika hapo. Nenda kwa Petro, anasema msichokozane na wake zenu ili maombi yenu yakubaliwe. Sisi wanaume tuna tabu kweli, kumbe tumewekewa sheria. Ukitaka maombi yangu ya kwako yajibiwe, wewe ni mwanaume, lazima na mkeo mpatane. Mungu alijua hapo ndipo penye mahali. Kama hujamsamehe, msamehe saa hizi. Na je, kama mke ni nusu shetani unafanyaje? Msamehe hivyo hivyo ili maombi yako yakubaliwe. Hayatakubaliwa bila hivyo. Sasa alipomaliza ndio anaanza mambo ya hazina, ndugu zangu. Na tena hata kabla ya hazina, rudini hata kitabu cha Mwanzo. Kuna watu wawili watoaji mbele ya Mungu, wawili wanapeleka watoto wa baba na mama moja. Hatujui tabia Kaini ni ya mama yake au ni ya baba yake, lakini ni wamoja. Wanaenda mbele za Mungu kutoa, na Kaini alitoa na Habili alitoa, tofauti ni moja. Kaini alitoa mabaki, Habili alitoa fungu la kwanza lililonona alichagua. Kaini alikula iliyo bora akapeleka iliyoharibika kwa Mungu, na Mungu akatakabali sadaka ya Habili mdogo wake. Kaka mtu ya kwake nakataliwa, anaingia ghadhabu na hasira. Badala ya kutubu dhambi anarudi kwenye hasira ya moyoni, na kwa sababu hiyo sadaka yake ikakataliwa. Tena Mungu wa rehema anauliza, wewe mbona una ghadhabu na ndugu yako aletaye kukataa sadaka? Na mimi nilikuwa nawaza jana usiku, Mungu ungerudisha ule utaratibu tungepona, ya kwamba sadaka tukitoka itokee moshi. Moshi wa sadaka ya Kaini ulikuwa narudi kwenye macho yake. Hebu fikiria, ndio moshi hauendi mbinguni.
Mungu akikubali sadaka yako, moshi unafika mbinguni. Kwa hiyo Habili anarudi, wakitoka kutoa sadaka, macho ya Kaini na Habili yakoje? Ya Habili meupe safi, hayana mgogoro. Ya Habili ni mekundu. Angetokea Shinyanga wangemua tu, wangemchoma moto kwa sababu
Kwanza tupungiane kwa hewa. Ni Kiswahili maarufu sana Kenya, ndio wanasema tupungiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Wangapi wana amani? Baba askofu bado ni mtoto wa mchungaji, ila nasikia sikia kuwa mchungaji baadaye. Bwana asifiwe sana. Tunataka tumtumikie Bwana kwa furaha, si ndio eh? Na tuende kwa muda mfupi, lakini tuwe effective, si ndio eh? Naamini kila mtu tangu tulipojua kwamba tarehe ipo tulikuwa tumejiandaa, na tunataka tumtolee Mungu kwa furaha. Upendo aliimba wimbo mzuri sana kwamba tuitie nguvu, tujenge kazi ya nini? Tujenge nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nataka kila mtu ajue kwamba sasa tunaanza.
Mwambie jirani yako relax. Eh? Relax. Huu ndio muda kati ya nyakati ambazo tumezisubiri kwa muda mrefu kuendelea kupata fursa ya kufanya kazi ya Mungu. Tusiwe na maelezo mengi sana hapa mwanzoni, lakini taratibu zingine nyingi zitakuja hapo baadaye. Hii nafasi ya awali tumwalike mwenyekiti wa kamati ya changizo Dr. tuna wageni, ujiandae, anza kukusanya misamiati kichwani, tuta translate baadaye. Nimwalike mwenyekiti wa kamati ya changizo aweze kufika hapa mbele, atasoma taarifa fupi kwa baba askofu.
Makofi jamani kwa Mzee Masandika.
Tumpigie makofi mengi sana Mungu kwa ajili ya mwenyekiti wa kamati ya changizo. Tumpigie tena vigelegele vingine vingi tena.
Asante sana, karibu. Na kwa wengine wasiomjua Mzee Masandika, ameanza kumtumikia Mungu akiwa bado mdogo sana.
La St. James ni moja ya parishi zilizo chini ya kanisa la Kianglikana Diocese ya Mount Kilimanjaro, ambapo historia yake inaanzia miaka ya 1952. Wakati huo juhudi mbalimbali zilifanywa za kujenga kanisa na hatimaye ujenzi wa kanisa kuanza rasmi miaka ya 1959. Kwa hiyo kanisa letu lina historia ya miaka hiyo ya 50. Hii inamaanisha kuwa sehemu ya majengo yaliyopo kwenye eneo ndani ya kanisa letu la St. James lina majengo yale yana zaidi ya miaka 60 tangu kujengwa kwake. Hususan kuna jengo la kanisa hapo tunaposalia na jengo lile linalotumika kwa ajili ya mafundisho ya watoto. Majengo yale mawili yalijengwa miaka ile 1959. Kwa hivyo mpaka sasa hivi ni miaka karibu 60 toka yajengwe majengo yale mawili. Kanisa hili limepata kuwa chini ya uongozi wa wachungaji mbalimbali toka lilipoanzishwa hadi hivi sasa. Kipekee sana napenda nimkumbuke mchungaji Ephraim Madimilo ambaye alitumwa na Diocese ya Central Tanganyika DCT kuja Arusha mwaka ule wa 1952 kwa kazi ya umishonari na kupanga katika nyumba maarufu ambayo mpaka sasa ipo inayoitwa Jackson House. Aidha, moja ya kazi yake ilikuwa ni kuhudumu ibada ya Kiswahili katika kanisa la Christ Church ambalo liko pale, ambapo ni kanisa la diocese ambalo leo ndio kanisa kuu la diocese yetu. Kutokana na kuongezeka kwa idadi ya waumini katika ibada ya Kiswahili, askofu wa Diocese ya Central Tanganyika wa wakati huo, Mheshimiwa Baba Askofu Alfred Stanway, aliona ni vyema mchungaji Canon Ephraim Madimilo apewe kazi ya kutafuta kiwanja kwa ajili ya kujenga kanisa jingine, na ndipo hatimaye Mungu akawezesha kupatikana kiwanja hapa Kaloleni ambapo liliposimama kanisa la St. James leo hii. Ujenzi wa kanisa hilo la kwanza ulisimamiwa na halmashauri ya mtaa chini ya uongozi wa James Mambi, Martin Mwakulomba, Martin Boma, Gibson Mugoda, Aksa Boma, Dorothy Muhina na Dorothy Douglas. Kutokana na huduma ya kanisa kukua na waumini kuongezeka mwishoni mwa miaka ya 1990, kanisa lile lilionekana bado kuwa ni dogo. Kwa hiyo ililazimu kufanyika kwa upanuzi wa jengo la kanisa kama tunavyoliona leo. Kanisa liliongezwa mara mbili ya ukubwa wake ambapo tunapoliona mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili limekuwa na historia na mchango wa kipekee sana katika huduma kwa maeneo mbalimbali ya kujenga na kuinua mwili wa Kristo, ikiwemo kuwa ni lango la uamsho kwa jiji la Arusha na nchi nzima kuanzia ile miaka ya 1960. Na kupitia kanisa hili la St. James na Christ Church, huduma za ibada ya Kiswahili ziliweza kuanzishwa kwa nyakati hizo, miaka ile ya 56 mpaka 60, ibada zilikuwa zikiendeshwa kwa lugha ya Kiingereza tu. Kwa hiyo kanisa letu St. James ni ipo katika historia ya kuhakikisha kwamba ibada za Kiswahili zinaanzishwa katika makanisa yetu haya mawili. Parishi hii ya St. James imeweza kufanya huduma ya utume kwa kuanzisha makanisa mapya maeneo mengi, hususan ni maeneo ya Umasaini kule Meserani, Monduli, St. Mary's, St. Stephen pale Ngarenaro ambalo sasa ni parish kamili, kule Mtwambu, Olmotonyi na Ngaramtoni. Kote huku ni matokeo ya makanisa ambayo yamepandwa kutokana na juhudi za kanisa hili la St. James. Pia parishi hii imekuwa ikihudumia wagonjwa na watu wenye mahitaji maalum. Vile vile kwa nyakati tofauti sasa St. James nayo iweze kusaidiwa iweze kujenga kanisa lake jipya. Parish ya St. James ni chanzo cha huduma ya Kikristo katika nchi hii na kanisa kwa ujumla wake, ikiwemo huduma ya New Life in Christ iliyokuwepo katika kanisa hili kwa miaka mingi iliyopita. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu Stanley Mount Kilimanjaro, yako mambo mengi ya baraka sana ya kuelezea kanisa hili ambayo limeweza kugusa maisha ya watu mbalimbali kupitia ibada zake za kipekee, kupitia nyimbo mbalimbali, kupitia kwaya zake mbili kubwa ambazo zinajulikana kila pande ya dunia hii, ambazo zimeimbwa na kwaya zetu, na namna ambavyo kanisa hili limekuwa kiungo muhimu sana cha umoja wa kanisa la Kikristo ndani ya mji wa Arusha. Baba Askofu na wageni wote pamoja na waumini, hitaji la ujenzi wa kanisa jipya halikuanza leo. Hitaji hili limekuwepo kwa muda mrefu sana. Hii ni kutokana na idadi ya waumini kuongezeka na kufikia hadi sasa hivi tunapoongea, orodha ya waumini wa St. James inafikia 1140. Kama tulivyotangulia kuzungumza, kwa idadi hiyo inazidi kuongezeka kila wakati. Kama tulivyosema, kanisa letu ni lango. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tofauti tunakuwa na ongezeko kubwa la waumini ambao wanapita, lakini na wengine ambao wanakaa na kuendelea kuwa nasi. Jitihada mbalimbali zimefanyika ikiwemo pamoja na kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa waumini na watu mbalimbali. Michango hiyo ikatuwezesha kununua viwanja viwili vilivyoambatana na eneo la kanisa lilipo sasa hivi, hivyo kutusaidia katika upanuzi wa jengo jipya la kanisa. Mwaka 2011 tulianza mipango ya kuchora ramani ya kanisa jipya pamoja na jengo la kitega uchumi ambavyo Kwa pamoja vilitakiwa kujengwa ndani ya eneo la kanisa. Kupitia sala, vikao na majadiliano mbalimbali, miaka ya hivi karibuni ilionekana na kukubalika kuwa ni vyema kuendelea na mradi wa jengo la kanisa kwanza, huku mradi wa kitega uchumi ukisubiri mradi wa kanisa kukamilika. Kwa kipindi hiki chote, ndugu mgeni rasmi, hapa katikati kumefanyika juhudi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tumeweza kubadili hati za viwanja viwili vya kanisa vilivyoongezeka upande ule wa kaskazini. Ya pili, kuendelea na uandaaji wa mikakati na mipango ya kukusanya fedha na kuanza kwa ujenzi. Tatu, tumetengenezwa kamati ya kuratibu ujenzi na ukusanywaji wa rasilimali za ujenzi. Nne, kuandaa mahali ambapo ibada zitaendelea kufanyika wakati wa ujenzi ukiendelea, kwamba tutakapoanza kujenga pale ni lazima huduma ya kanisa ziendelee. Kwa hiyo tumeandaa eneo ambalo tutalitengeneza ili ibada hizi za St. James ziendelee wakati ujenzi utakapokuwa ukiendelea. Lakini tumekamilisha vibali vyote vya ujenzi. Sasa hivi wakati wote ujenzi tunaruhusiwa kuanza kwa sababu vibali vyote vya ujenzi tunavyo na kazi tu ndio inayosubiriwa kuanza. Na mwisho, kuendelea kuwahamasisha Wakristo kuchangia shughuli za ujenzi.
Mimi ni kama mwanafamilia St. James, niko katikati ya ujana na uzee.
Amina.
Kule Masaini sisi ni junior elders, lakini miaka hiyo nikiwa kijana, chakula nilikuwa nakula hapa St. James. Kuanzia nikiwa sekondari, kwaya zile zilikuwa zikiimba na mpaka leo watoto wangu wanaziimba nyimbo zile, kama mashariki na magharibi zilivyo mbali. Hapo sijaja kwa Tumaini, ambapo mimi nawaambia watu kuna kwaya mbili tu duniani, Tumaini kwaya na zingine. Bwana asifiwe. Wao nawakumbuka kwa wimbo wao mzuri sana, wanasema kwamba wanaimba kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, tabu za dunia za kwanza wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Muda sio mrefu, lakini mimi nimeguswa kipekee kabisa kuja hapa. Ni kweli mmekuwa lango, watu wengi wamemjua Mungu kupitia kwenu, na nyie ni matajiri sana sana sana.
Amina. Yeah, amina.
Baba Askofu, mimi ni mtaalamu wa intellectual property. Ingekuwa copyright inafuatwa hapa nchini kama inavyofuatwa Marekani, kwamba kila public performance ya wimbo unalipia, kanisa hili lingekuwa na mabilioni. Nyimbo zenu zinaimbwa kote duniani, mkikusanya tu ile royalty mara mbili kabisa ya hiyo bajeti.
Amina. Hiyo budget.
Lakini mimi na familia yangu tunaahidi kutoa shilingi milioni 1.
Makofi mengi sana sana sana. Asante sana.
Lakini pia niko pamoja na nyie na rafiki yangu alikuwa mwenyekiti wetu wa UKWATA hapa wakati mimi nahudumu, na pia mwenyekiti wa jengo Masandika, tunafanya naye kazi mara nyingi, ananiita kwenye vikundi vya wakulima, na baba askofu namfahamu pia.
Amina. Amina.
Mimi ni mwanafamilia yenu japo nasali kwa Waluteri.
Dokta, nina ombi moja tu. Nina ombi moja.
Asante, asante.
Mnavyomuona dokta hapa ana pacha yake copyright, ni vigumu sana kuwatofautisha. Alafu amepata neema, wote ni madaktari wa sheria. Sasa nikuombe, tutakuletea bahasha. Ili furaha najua hata tukataa. As long umekulia hapa, salamu hizi zitamfikia pia ile furaha. Mtumie salamu zangu. Tumpigie makofi mengi sana. Asante sana dokta.
Na bila kusahau lazima tutambue kwamba hii ni product ya Ilboru.
Moringe ilikuwa Moringe, lakini nikiwa UKWATA alikuwa senior.
Alikuwa senior. Kwa hiyo ni Ilboru, yeye Moringe.
Senior. Moringe.
Baba Askofu Ilboru.
Senior sasa. Taki kutaja tu Ilboru, taje senior Ilboru.
Senior Ilboru.
Mwenyekiti, twende Kenya.
Kenya.
Twende Kenya.
Waleteni wamama wa Kenya waje.
Twende Kenya. Twende Kenya.
Wamama wa Kenya waje.
Ngojeni bwana, ngojeni, ngojeni. Umaki naomba mwalete kwa ule wimbo wenu. Mimi ni nani jamaa? Drums. Mimi ni nani jamaa? Haya, Mama Malima sauti anzisha mwenyewe. Huyu mimi tangu utoto tunagombanaga. Haya, anza.
Mimi ni nani jamaa?
Tunaomba mpigaji mmoja drums apandishe kujuu. Mpigaji mmoja drums.
Mimi ni nani mama? Kanisa, kanisa lina watoto. Mimi ni mama. Mimi ni nani jamaa? Mimi ni nani jamaa? Kuomba, kupika, kulima. Mimi ni nani jamaa? Mama ni bebe. Mama ni bebe jamaa.
Dokta, utamalizia hayo mapigo. Asante. Asante sana. Vigelegele viko wapi kina mama? Karibuni sana.
Kule wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta 600,000.
Makofi mengi sana sana sana.
647,000.
Makofi mengi sana. Sana.
Ubarikiwe Baba Askofu, bado tutakuja.
Amina.
Tumesema mpaka St. James iishe.
Amina. Makofi mengi yako wapi tena? Mungu awabariki sana.
Peleka tu kwa baba askofu. Makofi jamani hayatoshi. Haya, bado wanazifungua, wanaongezea ongezeka, zinaongezwa. Kwani nini? Ngoja na mimi niwaongezee.
Dokta, zimefika ngapi?
Sijui mimi nimeongeza tu huku.
Laki ngapi? Ngoja tuongeze kidogo. Ngoja tuongeze kidogo.
Anatusa naye anaongeza. Jamani, wametoka mbali.
Jamani, wangapi mnasindikiza wageni?
Wametoka mbali, umeruhusiwa kuwasindikiza wageni.
Wametoka mbali. Nina 27,000 hapa. Ngoja tuongezee kidogo.
27,000 32,000 tumeongeza.
Bahasha ishibe shibe kidogo. Haya.
Wamama umaki kweli wanaondoka hivi hivi, wenyeji wamewafuateni, wasindikizeni.
Wenyeji jamani, wasindikizeni wageni. Njoni umama umaki. Wasindikizeni wageni wamewafuata nyie hapa.
Siondoki hapa mpaka wamama wa Mothers Union wanisindikishe.
Haya, umaki mnasubiriwa hapa mbele. Njoni msindikize wageni.
Simama kwanza.
Njoni msindikize wageni hapa.
Naona Tanzania wageni
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mama anakuja. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
wamama wa Mothers Union.
Mungu awabariki sana sana sana. Haya mama, tuje kwa haraka haraka kidogo. Tuje kwa haraka haraka kidogo. Mungu awabariki sana kwa kuitikia wito wa kusindikiza wageni. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu awabariki mno. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na namuona sana sana. Nilikuwa nakutafuta mwenyekiti ili tifwaku iweze kufungwa. Asante sana mwenyekiti kuja. Tuwapigie makofi mengi sana kina mama, tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana. Mungu awabariki mno.
Sasa Mtwisa, ngoja nikwambie, Diocese ya Kajiado ina connection kali na kwaya Tumaini.
Ehe. Ehe. Na kwa tu ana kweli Tumaini.
Amewekwa wakfu Askofu Tama, Tumaini ilikuwepo.
Ehe.
Amewekwa Askofu Lenini, Tumaini imekuwepo. Tumaini, funga mstari. Funga mstari.
Mko wapi Tumaini?
Kwani iko mbaya jamani wakiwaunga mkono?
Eh. Haya.
Tumaini. Baba ni bebe. Tumaini mnaniangusha.
Wanakuja, wanakuja.
Baba ni bebe. Na walezi wao.
Tumaini, Tumaini.
Na walezi wote.
Na walezi wote kwa Tumaini, karibuni.
Tegemea.
Mje mwakarimu wageni ambao wametoka mbali. Karibuni, karibuni.
Tegemea. Asante sana, hamjaniangusha.
Mungu awabariki sana.
Nimeona walezi wawili tu, wengine wameniangusha.
Haya.
Tumaini. Tumalizie haraka kidogo Tumaini.
Sasa Tumaini, ukisema Tumaini usipomwambia Upendo ni kama umemlisha mwingine.
Aha.
Upendo, hawa mama watoke mpaka nimeona t-shirt nyeusi hapa. Baba ni bebe. Wapi Upendo? Baba ni bebe.
Wanakuja, wanakuja dokta, wanakuja.
Mwenyekiti anafuata.
Haya. Tuwasindikize wageni, tuwatie moyo wageni wetu. Wametoka mbali sana nje ya mipaka.
All the way kutoka Kajiado.
Haya.
Upendo na walezi. Upendo na walezi wao.
Haya. Wanakuja dokta, wanakuja.
Baba la baba, mshanga nisikuone matupia. Hao ndio wenye St. James yao. Tangu miaka 3 anachezea hapa uwanjani.
Haya.
Asante sana Upendo.
Asante, naona Mshuza anakuja nyuma yako kwa dokta.
Asante. Mama Mshuza.
Engineer.
Mshuza mwenye engineer. Engineer ndo mlezi mwenyewe.
Haya.
Walezi vijana ndio wanajua mambo. Asante sana Mshuza.
Mungu akubariki sana.
Tolu.
Mungu awabariki sana upendo mnapokuja.
Tolu asipoenda kwenye maombi Dodoma Mwakasege hafanyi mafundisho.
Mungu awabariki sana.
Asante sana Upendo.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Mungu awabariki mno, mno, mno.
Profesa Malima, mwenyekiti wa walezi.
Professor. Mungu awabariki sana.
Angalau kapu linaanza kupendeza, si ndio?
Asante sana. Namuona engineer wa pili anakuja hapo.
Rachel, karibu.
Mungu akubariki engineer.
Asante sana. Engineer, karibu engineer, Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki sana.
Jamani, niwashukuru.
Nafikiri dokta, tuwashukuru sana. Tujipigie makofi kwa kusindikiza wenyeji.
Kama unampa mama aende nalo pamoja na ile bahasha yako kwa askofu.
Mungu atubariki sana. Askofu ibariki hiyo bahasha. Basi vijana mtapokea kutoka kwa baba askofu pale akishaipokea hiyo sadaka kutoka mbali. Mambo itifaki ya kiaskofu izingatiwe hapa. Nataka tuende kwa wageni maalum. Bado tuna wageni maalum.
Karibu.
Amos, najua ni mwenyeji, lakini nataka uwatie joto wageni maalum. Naomba unyanyuke uje pamoja nao. Karibuni sana Mshuza. Wote tuwatie moyo wageni maalum wote ambao tuko nao. Jamani, tuwakaribisha wageni maalum wote tuliokaa upande huu. Karibuni. Tungeweza kutaja orodha lakini ni ndefu. Kama endapo mmesindikiza Wakristo hapa, mnaweza mkasubiria. Itakapofika nafasi tutawakaribisha. Lakini tuwakaribishe, tuanze. Amos, wewe ni rafiki yangu bwana. Siwezi kuonea aibu.
Karibu Amos, microphone iko hapa. Asante.
I say, Doctor.
Kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu, Ezra 10:4, inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe.
Kabisa, kabisa.
Leo tukiwa tunatoka nyumbani, mke wangu aliniita akiniulizia juu ya
Mama Amos, tafadhali njoo bana. Tumpigie makofi Mama Amos, tafadhali. Uje usimame karibu kabisa na baba hapa. Makofi mengi sana kwa ajili yao jamani, tuwapigie makofi mengi sana.
aliniuliza juu ya shughuli hii na tukatamka maneno hayo. Sisi kama wanafamilia pamoja na watoto wetu na ndugu zetu, lakini kama wanafamilia wa St. James, hii shughuli inatuhusu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa pamoja tuliamua kwamba tutamtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya la St. James, jumla ya shilingi milioni 10.
Makofi mengi sana yako wapi? Makofi mengine mengi sana. Yako wapi? Makofi mengine mengi sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Naomba malizie, anamalizia neno lake la moyoni. Karibu Amos, karibu engineer.
Na katika hiyo tumeshatoa milioni 4 kwenye akaunti ya kanisa tayari, na tuna milioni mfukoni, na hiyo milioni 5 ni ahadi ambayo tutaikamilisha Mungu atakavyotujalia.
Amen. Amen. Makofi mengine mengi yako wapi tena? Asante sana kaka Amos, asante sana.
Baba Askofu.
Mungu awabariki. Mpe mkono.
Nafikiri wana Baba Askofu awape mkono milioni 10 kwenye ile 189 tuko 199.
Amen.
Yaani 200 hii hapa. 200 hii hapa.
Haya. Engineer Mshuza, Engineer Mshuza. Karibu mtumishi wa Mungu. Mtu mpole na mnyenyekevu sana.
Kijana
Amina.
Nampenda Yesu. Leo sijakuja na mama, nimekuja na mtoto tu, lakini kama una familia wa St.
Amina.
James, nina safari ya milioni 5, naanza na 500,000 leo keshi.
500,000, mpe mkono baba askofu tafadhali. Haya, nipe mwingine.
Nimeona timu kubwa sana ya Mama Tupa. Mpigeni vigelegele Mama Tupa. Tuletee wageni hapa mbele.
Au wale wote waliokuja na Mama Tupa waje mbele.
Hao wale waliomsindikiza Mama Tupa waje tafadhali. Tuliomsindikiza Mama Tupa tuje tafadhali kwa pamoja.
Dorothy kamati.
Mwenyekiti mwenza. Lakini usivunje protokali. Mwenyekiti yupo. Mwenyekiti
Ndio maana mwenyekiti nimemwacha. Mwenyekiti atakuja kabla ya mgeni rasmi.
kabla mgeni rasmi. Itifaki imezingatia.
Sasa huyu ni mwenyekiti mwenza. Hebu nyamazeni kimya, hata vyombo vinyamaze.
Wakati Mama Tupa vinyamaze, vinyamaze.
Utulivu. Haya, hebu leta drums. Anasema kuna watu wamemsindikiza. Leta drums wote mliomsindikiza Doro.
Ule KKT usharika wa Ilboru mtaa wa Nazareth. Nimeambia kuna huo mtaa wamemsindikiza.
Anasema kwa heshima, anaanza Mama Tupa, anaenda kuwaleta.
Wote kwa pamoja mje. Haya.
Mama Tupa njoo.
Mama Tupa karibu, Mama Tupa. Uje na wageni, uje na wageni tuwaone huku mbele. Uje na wageni, uje nao hapa mbele. Wakaribisha wageni hapa mbele.
Nitasimama, nitaishi milele, nitafakari, bali najua hatua nitasimama
Dokta,
milele.
nafahamu mama ni sehemu tu ya timu, eh? Sehemu ya kikosi. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa kama mwana St. James nimekuja na watoto wangu. Kwenye mwendo wangu nilipangiwa milioni 4, nimeshatoa 1,800,000 na leo natoa 1,200,000.
Makofi mengi yako wapi? Asante sana. Makofi mengi yako wapi? Tusikie majina yao dokta. Tusikie majina yao.
Mama Tupa tunamjua.
Mama Tupa tunamjua. Amen. Amina.
Kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edith John Tupa, namsindikiza mama kwa shilingi 200,000.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Glory, ni mjukuu wa Mama Tupa, namsindikiza bibi kwa 50,000.
Makofi mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Asteria, ni mtoto wa Mama Tupa, namsindikiza kwa shilingi 100,000.
100,000. Makofi yako wapi?
Naitwa Felician Baraza, Mama Tupa ni mama yetu. Hii kazi sio ya mtu mmoja.
Kabisa.
Mungu awasaidie sana.
Kabisa. Amina.
Hata walio njiani wakisikia sauti hii waweke hata 2,000 3,000, ila nafasi yake pia.
Amina.
Mungu awabariki sana, nasi tunachangia 100,000 kama familia.
Amina. Asante sana. Makofi mengi sana. Asante sana.
Asante. Wakati naomba Mama Tupa na timu yako, angalau baba askofu akupe mkono ili watoto wako wabarikiwe, wapate hela. Wapate hela.
Mwenyekiti.
Alafu pia kusipatikane mvuta bangi kwenye familia yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya.
Mwenyekiti yuko wapi? Makamu mwenyekiti sasa.
Makamu mwenyekiti sasa Dorothy, hebu mpigieni nini? Mpeni raha ae. Tuselebuke ae ae, tuselebuke ae ae ae, selebuke ae ae ae, tuselebuke ae ae, ndani ya Yesu. Asante sana Dorothy.
Ya Bwana madhabahu. Pamoja nami wako watumishi wa Mungu kutoka KKKT mtaa wa Nazareti. Ngoja waanze kusema wao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza labda nitambulishe kwa jina, naitwa Esther Emmanuel, ni mwenyekiti wa idara ya wanawake mtaa wa Nazareti, lakini pia mwenyekiti wa idara ya wanawake usharika wa Ilboru.
Amen. Amen.
Taarifa hii tumeipata kwa Muda mfupi sana, ni wiki moja, lakini tukasema kazi ya Mungu haitalala, zege hailali. Sawa sawa na Hagai 1 mstari wa 8 unaosema, pandeni milimani mkaikate miti, mnijengee nyumba, nami nitafurahia.
Vigelegele kwa Yesu.
Hata wajenzi walipokwisha kuweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani waliovaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu waimbaji, wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza mfalme wa Israeli. Hata wajenzi walipokwisha kuweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani waliovaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu waimbaji, wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza mfalme wa Israeli. Wakaimbiana kwa sauti wakimuhimidi Bwana na kumshukuru wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwetu.
Ndio, che. Haleluya. Inuka tujenge, shughuli hii inakuhusu wewe. Inuka tujenge, shughuli inakuhusu wewe. Nataka nisikie wale watu tayari kumjengea Mungu madhabahu siku ya leo. Wapaze sauti zao kwamba wako tayari kumjengea Bwana Yesu.
BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first. Gospel first.